Afwan, mtu akaa hivi, hii ndio mutarabia, yani hivi. Sio na miguu yangu imekaa hivi, sasa ukaja miguu ukaleta hivi. Sasa inaonekana akaswali, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam hii alifanya wakati ilikuwa yuko safarini, yani alivyoshuka katika kwa mnyama wake, miguu ilikuwa kama imekufa ganzi fulani hivi, lakini alikuwa anaswali sunna, miguu ilikuwa kama imekufa ganzi, ilikuwa kama haina nguvu, ndio Mtume akaswali hivi, yani miguu ikakaa tarabu hivi. Alivyotoka safarini, alivyoshuka kwenye mnyama wake, Mtume ndo akakaa kwa sampuli kama hii. Hii ndio tarabu. So na ilivyo, utakuwa akalia hivi. Hii ya hivi yaitwa iftirash. Mtu akikaa hivi, hii ni iftirash. Iftirash hii sawa, yani kukalia tako la kushoto kwenda kukalia mguu wa kushoto, alafu na huu mguu wa kulia huu ukiwa umesimama. Mguu wa kulia ukiwa umesimama inaitwa iftirash. Ngoja nigeuke nyuma, iweza kuwa utanielewa vizuri. Bismillah. Hivi. Hivi. Nadhani takuwa niona. Hii inaitwa iftirash. Hii mguu umesimama hivi, afu takaa hivi. Hii inaitwa iftirash. Ni sunna. Lakini sunna hii ya kikao hiki inapatikana kwenye tashahudi ile ya kwanza, ni sunna kukaa hivi, au kukaa katika vikao vyote pia ni sunna kwa mkao huu. Alafu na mkao mwingine unaitwa tawarruk. Mkao mwingine unaitwa tawarruk. Tawarruk ni kujalia mguu wa kushoto ukaenda chini ya mguu wa kulia, alafu wewe ukakalia chini, tako lako moja ikawa ndo limegusa chini, tako moja tu ligusa chini, tako moja itakuwa limeinuka kidogo, tako la kushoto lile likae chini pale, alafu na mguu utakuwa umesimama. Ni mathalan ambacho hii itakuwa ni kwenye kitabu cha mwisho tawarruk, utakaa hivi hivi hapo, nadhani inaonekana. Hii ndio tawarruk. Au sogea mbele kidogo, uone mguu umepita, mguu unakuja huko, alafu umekaa hivi hivi. Hii tawarruk hii nayo ni sunna katika kile kitako cha mwisho na tashahudi ya mwisho kabisa, ndio sunna inapatikana hapo. Nadhani atakuwa umenielewa kwa hapa. Kama itakuwa una mushkili mwingine, basi inshallah waweza ukanijuza kwa namba zangu zile zile. Barakallahu fikum.